Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com kutokea Goba kwa Awadhi, ambapo jengo la ghorofa limeweza kuporomoka na kusababisha vifo vya watu wanne na majeruhi takriban 17. Muda huu mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James ameweza kutoa taarifa kwa wananchi juu ya mchakato mzima wa zoezi la uokoaji jinsi linavyoendelea na kuwaomba wananchi ya kwamba ifikapo hapo kesho asubuhi basi wajitahidi kutoa ushirikiano kama ambao wameutoa kwa nyakati hizi tangu tukio lilipotokea.
Kwa hiyo jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vinaendelea na kazi, na sisi serikali tunasubiri taarifa ikamilike ili tuchukue hatua kwa kila ambacho kitakuwa kimeshauriwa na mamlaka zetu zinazoshughulika na uchunguzi katika jeshi la polisi. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu wananchi, katika kipindi hiki ambacho tumekutwa na jambo hili, kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili haya yaliyotokea, lakini tumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuokoa maisha ya watu 17. Hawa watu 17 wote wangelala leo ingekuwa ni hali gani? Lakini haya yote machungu yanatokana na kutokufuata utaratibu. Ndugu zangu wananchi wenzangu wa Ubungo, kila siku tunapokuja kwenye mikutano nawasisitiza tufuate taratibu, sheria zifuatwe. Swala la ujenzi holela litachukua maisha ya watu wengi. Anakuja mtu anajenga gorofa mtaani kwenu, ndani ya wiki gorofa imekamilika, hakuna kibao, hakuna nini. Sasa gorofa inapoanguka inaangusha na nyumba zingine. Leo imeanguka nyumba ya mbele, lakini imechukua maisha ya watu wa nyumba ya nyuma. Kwa kuna mtu unaweza mkaogopa kumwambia kwa nini hujafuata utaratibu, lakini madhara yanayotokana na uzembe wake, ujuaji wake na ukaidi wake wa sheria utawakuteni mpaka nyinyi watu wengine. Haya tusipoyazingatia, tutaendelea kupoteza maisha ya watu wetu kwa ujinga na ukaidi usiokuwa na sababu. Kwa hiyo kwa sababu uchunguzi unaendelea, tusiseme sana, lakini nataka niwasisitizeni, usijenge bila kibali cha serikali, usijenge bila kutoa taarifa kwenye mamlaka ya serikali. Na unapojenga hakikisha unatumia mafundi ambao wana weledi, wana ujuzi na wana uzoefu wa ujenzi. Sio unaokota fundi tu kwa sababu umemkuta anajenga choo cha jirani yako na unamchukua kuja kujengea sebule kwako. Hili jengo lingekuwa ni biashara zimeanza kutumika leo, tungepoteza mamia ya watu waliokuwa wanapata madukani hapa, wangekufa wote. Maelekezo yangu, lazima mamlaka ya serikali ya mtaa, kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi na manispaa, kuhakikisha sasa lifanyike zoezi la kupitia majengo yote yanayojengwa sasa, na ujenzi wowote usiokuwa na vibali upigwe marufuku haraka sana. Wasiojua watadhani wanakomeshwa, wenye kujua watajua wamesaidiwa, ili wataalamu wetu wajiridhishe na aina ya majengo yanayojengwa, na tusiwe tunasubiri matatizo yanatokea ndio tunachukua hatua. Nakumbuka ndani ya miezi miwili iliyopita mkurugenzi amezuia ujenzi wa majengo ikiwemo sheli, amezuia majengo mengi tulikuwa tunajengwa bila taarifa hapo. Tuendelee mkurugenzi, siishie hapo. Kama ulivyozuia wale waliojenga bila vibali kwenye masheli na kwingine, na huku watu waendelee kuzuiwa, ni kwa faida yenu nyinyi wenyewe. Lakini pia hata wewe mwananchi, ukiona kuna jengo linajengwa kwenye eneo lako ulielewi elewi, toa taarifa.
Ulielewelewi.
Tutakuja kukupoteza kama tulivyompoteza bibi hapa, tutakuja kukupoteza kama tulivyompoteza yule mama wa watu hapa. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitakuwa hapa tena kuendelea kuchakua chakua mpaka tufikie hatua ya mwisho, ikiwa na pamoja pia kuangalia namna gani tudhibiti hayo mazingira yalivyokaa ili lisije likabomoka zaidi likaleta madhara. Niwaombeni kwa kipindi hiki mpaka kesho asubuhi, asitokee mwananchi yoyote kusogea kwenye lile eneo, tuwe mbali na lile eneo. Na kesho asubuhi watakapokuja hapa vyombo vya ulinzi pamoja na sisi viongozi wenu, hakikisheni wale ambao wana uwezo wa kuja kutoa ushirikiano pale kwa kadri maelekezo yatakavyotoka, njoo shirikiana na wenzako, tuendelee kufanya kazi ya kurekebisha hilo eneo mpaka tuhakikishe kwamba lile jengo libaki katika namna ambayo halitoleta madhara tena.
Pia Waziri Kitila huku pia ameweza kufika katika eneo hili na kuzungumza na wananchi sambamba na kuwagaia pole.
Mimi jirani yenu nakaa hapo Kinzudi juu. Poleni sana kwa ile ambalo limetokea, lakini washukuru sana kwa ushirikiano ambayo tumeonyesha kwa ajili ya kuokoa wenzetu ambao walipata lile janga pale. Ili vile vile kama sisi upande wa serikali kuna changamoto upande wetu, kuna watu walitoa vibali katika mazingira ambayo hayaeleweki, basi tutachukua hatua. Lakini hatua ya msingi sana sisi wenyewe wananchi kuona kwamba hatua zinachukuliwa. Lakini la mwisho ni hiyo, kesho tushirikiane tena ili tuhakikishe kwamba zoezi linakamilika ili maisha yaendelee, kwa sababu muhimu sana baada ya mchakato wote huu tupeane pole, tuombee wenzetu wapone na marehemu waweze kuzikwa kwa heshima ya kibinadamu, lakini hatimaye tufanye kazi tuone kwamba maisha yanarudi katika hali ya kawaida, na tuone kwamba jambo kama hili litokee tena katika mtaa wetu kwa kuchukua hatua stahiki.